Ndugu zangu, nimefika na familia yangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, tumekuja sio kumsifu marehemu Mengi au kumsifia, tumekuja kutoa pole kwa wafiwa wote, afiwa ambao na sie pia tumo. Bwana Mengi, mimi nilikuwa na yeye tulikuwa karibu sana. Kuondoka kwake ni pigo kwangu kama ilivyo pigo kwa familia yake na sote rafiki zake. Mtu huyu alikuwa mkarimu sana, si mkarimu wa mali tu, lakini mkarimu wa fikra, wa rai, mkarimu wa mawaidha. Alikuwa kila chake ni sawa sawa na kuwa chetu sote. Leo ameondoka bwana huyu. Kwa muda wote aliokaa duniani alikuwa akigawana na wa Tanzania wenzake kwa kila alichokuwa nacho. Leo namwita mzee, mzee Mengi ametutoka. Natoa pole kwa watoto wake, ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake, na kwa wengi sana miongoni mwa sisi wa Tanzania wenzake. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Mungu amsamehe kwa lolote vile ambalo amelifanya kinyume cha kutazamiwa. Wanadamu ni wanadamu. Kila mwanadamu si ajabu kukosea, si ajabu kuteleza. Vitabu vya dini vinasema mwanadamu ni mkosaji. Yoyote anayekosea, Mwenyezi Mungu haraka huweza kumfutia kosa lake akirejea kwake kutaka msamaha. Kwa hivyo kama ndugu yetu huyu kawahi kuteleza, Mwenyezi Mungu amsamehe, afute kosa lake, amtie peponi, apumzike baada ya kujitumikia nafsi yake na vile vile kuwatumikia Watanzania kwa jumla. Watanzania wazima, Watanzania wagonjwa, Watanzania vilema, Watanzania wenye haja, Watanzania kwa kila aina, na haya hakuna miongoni mwetu asiyoyajua. Tunasikitika sana. Tunarudia kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa na sote kwake tutarudia. Ndugu zangu, asanteni sana.